Kijana anapokwenda kuoa, siku ya kufunga ndoa yake itafungiwa hapa msikitini. Amekuja amevaa joho na kilemba kubwa, itasoma Qur'ani, itatolewa mawaidha, watu watafurahi, tutakula biriani hapa. Lakini ikifika jioni, kila aina ya maasi inafanyika ndani ya harusi ya huyu bwana. Kisa na maana, nataka kuwaridhisha watu. Madamu fulani alifanya harusi yake hivi, mimi nitafanya zaidi yake, ili watu wasifu kwamba tulikula mpaka tukamwaga bwana, tulicheza mziki mpaka alfajiri, tukafanya kadha na kadha. Yaani leo mtu hakuona siku ya watu kufanya maasi isipokuwa siku ya ndoa yake, jamani, na ametekeleza nusu ya dini. Ndio unaona hizi vitu vinakuja kuathiri ndoa zetu Waislamu. Wanawake siku hiyo inapita siku tatu haogi wala hatawadhi, kuswali ndo kabisa. Amepaka vitu katika mwili wake, naona mimi nikitawadha itaharibu mapambo yangu, na bado anakwenda kufanya vitu vingine vya haramu. Atanyoa hii nyusi yake, ataitoa hii nyusi, atapaka kalamu hapa, atabadilisha rangi ya ngozi yake, atachukua nywele bandia, na zote hizi ni laana. Kisa na maana watu wanafanya jamani, nataka kuwa watu wasifu fulani alipambwa sawa sawa huyu, walimpamba bwana. Bwana harusi naye atatoka, atakwenda ndani ya hall katikati ya wanawake, wala hajali, ili watu waongee katika harusi ya fulani bwana. Wameshaongea, imekuwa nini? Mungu hayuko radhi na wewe.